Dola. Jamani, angalia dola. Ile nini kimetokea hapa?
Nilimtabiria mume wangu, ndio, nikamwambia kwamba yeye ni wa viwango vya juu, kwa hiyo ameanza kumiliki dola.
Nilimtabia mume wako. Ehe. Eh. Ulimwambiaje?
Wewe ni wa viwango vya, yaani unamuona kwenye ngazi za juu, umuoni kwenye ngazi za chini.
Yes.
Kwa hiyo sasa ameanza kumiliki hizi dola.
Mume wako ameanza kushika hizi.
Ndio, ndio, ndio.
Ndiye amekupa hii dola. Ukatoe sadaka. Yesu wangu.
Amen.
Nani anamkumbuka yule baba hapa?
Tunamkumbuka nabii.
Mnamkumbuka yule mzee, yule kijana mzee?
Ndio, ndio siku ya kwanza aliyekuja hapa walikuwa watu watatu.
Ndio huyu nilimtabiria wa kwanza.
Ndio,
Ndio wale nawaambiaga wale watu wote ndio kutana nao kwa siku ya kwanza kuja hapa. Wote wako kazini. Wote, hakuna hata mmoja yuko hapa.
ndio,
Wote wameenda kazini. Niliwaombea siku ile ile.
ndio,
Alafu akaenda na akaja kutoa ushuhuda kwamba amepata connection.
ndio,
Na tayari kwa kwenye connection matokeo ndio haya. Mpe Bwana Yesu kelele za shangwe.
ndio,
Amen. Yes.
Simama.
Nimekuja na ushuhuda. Nimekuja na ushuhuda.
Oh.
Nimekuja na ushuhuda. Nimekuja na ushuhuda. Wakati wa ushuhuda. Wote.
Nimekuja na ushuhuda. Ngoja. Wewe. Kwa hiyo tangu siku ile nikamtabiria. Ameenda kule kazini.
ndio.
Akakuletea hela.
Akaniletea dola, akaniambia dola 20 hiyo mpelekee baba.
Wewe peleka hii kwanza 20.
Ndio,
Kwa juu ya kwamba ile mambo inafanya kazi.
ndio, ndio.
Ndio ukaja naye hii hapa. Nenda akafanikiwe zaidi. Nenda kakae. Mpe Bwana Yesu makofi.